Ndugu washiriki, suala hili la changamoto za afya ya akili limeonekana ni tatizo kubwa nchini ambalo linazoofisha nguvu kazi ya taifa. Kwa umuhimu wake, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelivalia njuga kwa kufanya uteuzi au kuunda mamlaka ya kudhibiti na kuweka sera ya dawa ya kulevya Tanzania, kama tulivyoona kwenye risala kwamba mojawapo ya changamoto zinazosababisha matatizo ya afya ya akili ni madawa, tatizo la madawa ya kulevya. Kwa hiyo serikali kwa kuona hilo ikaamua kuunda mamlaka ya kudhibiti madawa ya kulevya kama mojawapo ya mkakati wa kupambana na tatizo hili la afya ya akili. Na katika changamoto ambazo zimewasilishwa kwenye risala, naomba kutoa rai kwa wataalamu wa afya ya akili kwamba waendelee kuboresha huduma ya afya ya akili katika maeneo yao ya kazi, kama ambavyo tumeelezwa kwamba kwenye vituo vyetu vya kazi, kwenye vituo vyetu vya afya, vyote vya kutolea huduma ya afya, hizi huduma zinafanyaje? Zinatolewa. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba waendelee kuboresha huduma kwenye maeneo yao ya kazi na kuwekeza kwenye kinga na tiba tuwapo mashuleni, vyuoni, mitaani, katika makazi na sehemu za kazini kwetu, kwa kuzingatia matibabu ya afya ya akili yanayotolewa kwa wakati na kwa usahihi. Lakini kuna hii tatizo la vijana kukosa ajira na kujiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Ni vizuri sana kushughulika na mzizi wa tatizo kuliko kuamini, kuliko kukata tamaa. Kwa hiyo vijana kukosa ajira sio sababu ya kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, ambayo imekuwa ni sababu mojawapo ya kuleta matatizo ya afya ya akili na kuathiri vijana wetu kisaikolojia na hivyo kusababisha kupata magonjwa ya akili. Lakini ndio yamekuwa chanzo pia cha kudorora kwa uchumi wetu na kupoteza nafasi za masomo, wakati mwingine nafasi za kazi, pamoja na kusababisha matatizo mengine ya kijamii. Kwa hiyo sisi kama serikali tunalichukulia swala hili kwa uzito mkubwa na tutaendelea kuhakikisha huduma za afya ya akili kwenye maeneo ya kazi zinapewa kipaumbele kama ambavyo kauli mbiu ilivyoelekeza, na tutaendelea kulisimamia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwa kufichua waingizaji na wasambazaji na watumiaji wa dawa za kulevya na kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Ishu ya afya ya akili ni ishu ya masuala mtambuka. Tumesoma, tumesikia kwenye risala hapo kwa ufupi, lakini ishu ya afya, jambo la afya ya akili ni swala mtambuka. Sasa hivi watu wengi wanajinyonga, watu wengi sasa hivi wanakunywa sumu, wengine katika familia zetu. Hapa juzi kati tulitokea binti wa miaka 20 amekunywa sumu ya panya kwa sababu tu mzazi amemnyoshea kidole, amempokea, ametumwa sokoni, kwenda sokoni amechelewa kurudi, akamsema vibaya, akachukua sumu ya panya akanywa. Akaja kwetu tukampokea, tukampatia matibabu, tukampatia na ushauri. Na ndio maana tunaishukuru serikali yetu hii ambayo tuko nayo kwa sasa imeanzisha klabu za vijana. Klabu ile ya vijana ambayo tumeiona pale wakati tukiwa na mkuu wa wilaya, ile ni klabu kwa sisi ya vijana. Vijana tuna mambo mengi, vijana tunafikiria mambo makubwa, na ndio maana vijana wengi tunaamua kuvuka kwenda Afrika Kusini, kwenda Pakistani. Tukifika kule kutafuta maisha mazuri, tunashawishika kuanza kuingia kwenye biashara ya dawa za kulevya, na hauwezi kufanya biashara ya dawa za kulevya kama huruhusiwi kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo lazima utumie kwanza dawa ya kulevya ndio uweze kufanya ile biashara ya dawa za kulevya. Huwezi. Wengine ni wanakuwa ni mapusha. Pusha ni yule mtu anakuwa mzigo kete 120, 150. Anaweza ukipeleka Tanzania ndakupa milioni 10, milioni 20. Kwa hiyo akiangalia milioni 20 pale anaziona. Analazimika atumie dawa ya kulevya ili abebe ule mzigo tumboni, avuke kwa njia ya baharini, aweze kupitia bahari bubu hizo, bandari bubu aweze kufika Tanzania, ashushe mzigo alafu apate pesa. Matokeo yake zile dawa zinayeyuka tumboni, yule mtu anakufa. Na ukijaribu kutumia tu dawa ya kulevya moja tu, kwa mfano unga, wako hapa walioathirika, wako hapa, lakini sasa hivi wameshapona, wako hapa. Na mmoja wapo ni wao ambao wametoa ushuhuda, wameshatumia, wameathirika, wakatumia vituo vyetu vya kutolea huduma, sober house, nyumba za utulivu hizo, na vituo vya kutolea huduma za afya. Na sasa hivi wanatoa ushuhuda hapa, wamepona. Kule katika jamii zetu wapo watu ambao wamepata shida za afya ya akili, bado hatujapata uelewa vizuri wa kutosha.
Hakuna uchawi, amesema msemaji hapa kwenye risala, kwenye hotuba ya mgeni rasmi kwamba hakuna uchawi ambao unaweza kukusababisha wewe upate shida ya afya ya akili. Jamii kubwa wanafikiri mtu fulani amerogwa, anaamua kwenda huku kwa waganga wa jadi, anapewa dawa za asili, anakuja kukumbuka asubuhi ameshamaliza fedha, ameuza nyumba, anaambiwa nenda Ngamiani, nenda Pongwe, nenda Duga, nenda Makorola, hizi huduma zipo. Anashuka asubuhi, fedha hana. Akija huku ukimwambia kanunue tu haloperidol, anasema hela sina, lakini hela nyingi ameshazimaliza kule kwa waganga. Kwa hiyo tusisubiri kufilisika. Ukimwona mtu anakiashiria chochote, hebu wewe mlete kwenye kambi ya vijana hapa. Ataanzia kwenye klabu ya vijana, kwenye klabu ya vijana wataalamu wa klabu ya vijana wataona kwamba huyu anastahili kwenda kumuona mtaalamu wa afya ya akili. Kwa hiyo kwa kule uliko, kama ni kata ya Makorola zipo huduma, kata ya Duga zipo huduma, kata ya Pongwe zipo huduma. Kwa hiyo hakuna haja hata ya kuja kubobea kuja Ngamiani ni mbali, kule kule karibu zipo hizi huduma. Kwa hiyo tuwashawishi familia waweze kuwapeleka wagonjwa wa afya akili.
Taasisi mambo ya soba kuja, nishawahi mimi kupata pia afya ya akili. Nilihudumiwa dokta mmoja anaitwa Dokta Muhehe Bombo pa. Nilihudumiwa takriban miezi 6. Lakini na hiyo changamoto ile ilisababishwa na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini nashukuru Mungu toka nilipoanza tiba ya methadone mpaka leo hii changamoto hizo kidogo zimekuwa ziko mbali, kwa sababu pale methadone si dawa tu, kuna ushauri, na hata hizo asasi za kiraia pia si dawa, si kwamba kumpeleka mtu Bombo, pia kuna ushauri na unasihi mule wanatoa. Kwa namshukuru Mungu toka nilipoanza matibabu mpaka leo hii naendelea vizuri.
2009 ndo nilianza matumizi ya dawa za kulevya, na kweli niliteseka sana na dawa za kulevya, lakini pia nilikuwa nakwenda jela kwa ajili yale, nilikuwa siwezi kupata tiba, lakini pia nilipelekwa kwa waganga, lakini mwisho Mungu akasaidia. Baada ya hizi nyumba mimi nikaenda soba nikapata nafuu, namshukuru Mungu na sasa hivi niko vizuri. Lakini dawa za kulevya, bangi na heroin hazifai kwa sababu zinaharibu akili. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kupona. Lakini kwa wale ambao ni vijana bado wadogo hawapaswi kutumia hizi dawa, ni kali.